Ya, nilikuwa kimya kwa sababu nyuma nilipitia mambo mengi sana kama nilivyoshuhudia kwenye wimbo wa Ombe. Ya, niliumwa sana, nipigwaga mlambo wa kushingo mimi. Ya, nikapigwa sumu nikaenda kuponea nyumbani. Nikaweka hadi na Mungu ndashuhudia. Kabla ya kuanza mambo yote ndashuhudia, ndio maana nilikuwa kimya. Na ukiona mtu yuko kimya, mkubwa yuko kimya hivi, ujue anatunga sheria.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, siku zote unaposikiliza mdundo basi hakikisha kwamba unakaa kwa makini kuweza kusikiliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaimbwa ndani mule. Bwana, kama kawaida ni East African Boy, hii ni Sadi TV, endelea kupoa hapo ukiwa umekwisha kusubscribe, kushare, kulike, pia kudondosha comment zako za kutosha. Ni M Director nyuma kamera akiwa na Official Dani. Leo hii hapa bwana, katika ile matembezi ya kuweza kufahamu au kutaka kukujuza ni kitu gani ambacho keep on trend, kitu gani ambacho kinazungumziwa kwa sasa hivi. Ni baada bwana ya kupokea wimbo kutoka kwake Fiston Achumbo, Kodi ya La V, ambao unakwenda kwa jina la Ombe. Bwana, ni wimbo ambao umekuwa ukifanywa challenges kibao sana kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok, lakini pia mpaka zinakwenda kupandishwa kwenye Facebook. Natamani kuzungumza na ndugu yetu hapa Kode mwenyewe, atuambie bwana zile kodi kazipigaje mpaka wimbo Ombe tunaiona. Lakini pia ndani ya wimbo ule bwana tunakwenda kukutana na ujumbe mzito sana. Kuna ujumbe ambao umekuwa ukieleza uhalisia wa maisha ya watu. Tunatamani kufahamu pia kupitia kile alichokiimba Fiston Achumbo bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevipitia kwamba bwana nilipewa sumu, Mungu bwana uliendelea kukaa na mimi, lakini pia nilipigwa milambo, Mungu bado upo na mimi. Upendo wa ajabu ambao Mungu anazidi kumtendea ndugu yetu Fiston Achumbo kupitia wimbo wake wa Ombe. Tuko naye hapa kuweza kufahamu mambo mengi zaidi. Endelea kukumbatia Sadi TV kama burudani kutoka hapa hapa. Vipi hali ndugu yangu?
Salama salama.
Mzima?
Tunashukuru Yesu tuko salama.
Kodi ya La V.
Yes.
Fiston Achumbo, kuna namna mimi nakufahamu kwa jina hilo. Labda pengine kuna namna unaweza kutamani kujitambulisha mwenyewe kwa watu wanaokutazama hivi.
Ya, kwa majina mimi naitwa Fiston Achumbo Kode Alafi.
Kodi ya La V.
Ya.
Kwa nini kawa Kodi mzee?
Mimi natumaini Yesu sana. Nasemaka Yesu njoo yangu Kode Alafi.
Amin.
Ya.
Asante sana. Tuanze na hali ya maisha nyumbani ipoje?
Hali ya maisha iko poa, tunavumilia hali ya vumbi, tunavumilia Nyarugusu yetu. Ya.
Kodi ya La V, asubuhi asubuhi hivi mpaka sasa hivi, na imani ukiwa nyumbani kuna vitu ambavyo vinatokea, mara sijui jirani kashatukanana huko nini na nini. Asubuhi imekuwaje mpaka sasa hivi?
Mimi asubuhi iko sawa kama alivyonikuta, nilikuwa zangu ndani nimetulia. Ya, naangalia tu watu wanapokea wimbo vipi. Ya.
Naona Kodi ya La V sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye hatembei mara kwa mara. Kwa nini?
Sipendi tu kutembea. Kwani nitembee nende wapi?
Watu wanatamani kumuona Kodi bwana, tukiona Ombe tunamuona na mtu ambaye alihusika, lakini haiko hivyo.
Ya, so unajua mambo mengine yanakuwaga hivyo tu. Sipendi tu kutembea. Nikitoka hapa ni jioni na natembea kidogo tena nakuja kurudi.
Asante. Moja kati ya waimbaji wazuri wa kiume wa nyimbo za Injili ambao waga wanafanya poa sana ni pamoja na wewe Fiston Achumbo. Kwa ukubwa wako umeanza kuonekana toka enzi hizo, ina maana sio sasa hivi. Kwa kipindi kirefu sana watu wamekuwa wakiona kazi zako, lakini pia kwa ukubwa wake. Kolabo zimekuwa ni nyingi sana. Kuna kolabo moja ambayo umeifanya na Chris Bill bwana, ilitisha sana. Baba nikushukuru namna gani. Natamani kwanza kabla hatujaanza kuelezea labda kidogo kufahamu historia ya ule wimbo, namna ambavyo ulikutana na mshikaji, kwa sababu kwa sasa hivi hayuko mazingira yetu.
Yeah.
Natamani kuweza kupata kidogo ya kile ulichokifanya mule ndani ili tuweze kufahamu ulikutana vipi na mshikaji.
Ya, tulikutana kwanza Chris Billy, mimi nilisoma naye kabla ajaenda USA. Kwa tulikuwa tunaimba naye kwenye haya makundi yetu haya mabendi bendi kipindi cha zamani huko. Sasa alipoenda akaendelea na kazi ile ile ya muziki na mimi nikaendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo alini text, mwanangu nataka tufanye kazi. Nikasema poa. Leta franga tuingie studio station. Tukaingia studio station tukafanya kazi, nikamtumia akafanya vocal na mimi nikafanya vocal, tukafunga kazi. Mungu akabless kazi ikakuwa kubwa.
Nimeona imepokelea vizuri.
Yeah. Yeah.
Kidogo ya vile ulivyofanya mle ndani.
Unataka niimbe? Sauti haiko sawa, nilifanya mazoezi sana leo.
Kidogo. Mazoezi.
Yeah.
Asante bwana. Kwa namna mapokezi ya ule wimbo yalivyokuwa, na imani kwamba toka wimbo ule pale kuweza kufanya kama collab, kuna kazi nyingine ambayo uliifanya tena na mtu hivi?
Nilifanya kazi ngapi? Wimbo tu wa ndoa wa mtu nilimfanyia mtu afu nikampa.
Tunaona kidogo kimya Fiston.
Ya, nilikuwa kimya kwa sababu nyuma nilipitia mambo mengi sana.
Kama nilivyoshuhudia kwenye wimbo wa Ombe. Ya, niliumwa sana, nipigwaga mlambo wa kushingo mimi. Ya, nikapigwa sumu nikaenda kuponea nyumbani. Nikaweka hadi na Mungu ndashuhudia. Kabla ya kuanza mambo yote ndashuhudia, ndio maana nilikuwa kimya. Na ukiona mtu yuko kimya, mkubwa yuko kimya hivi ujue anatunga sheria.
Tuna sheria kabisa.
Yeah.
Kwa namna ambavyo ulizungumza, na maana wimbo umebeba historia kamili ya yale ambayo uko unapitia.
Yes.
Kwa nini uliamua kuona kwamba nimshuhudie Mungu kwa vile vile ambavyo nilivipitia kupitia wimbo, kwa sababu wimbo unadumu, unaishi miaka yote. Kwa nini uliamua kufikiria kuweza kutengeneza wimbo ambao umebeba historia kamili ya kile ulichokipitia?
Yo, kwa sababu hata miaka ikipita nitakuwa nakumbuka wakati fulani nilipitiaga magumu sana. Ya, nitakuwa nakumbuka. Sasa kwa ile historia, kumbe imekuwa historia ya watu wengi sana ile niliyoifanya. Kwa sababu mimi sikujua nilifeel mimi kama mimi. Ya, masantima yote nilikuwa na feel mimi kama mimi, kufanya mimi kama mimi. Nimshukuru. Nikamwambia Mungu, kuna kipindi mtu unaweza kataliwa na watu wote lakini Mungu ndiye anabakiaka. Ya.
Kwa kipindi ambacho umeona kwamba baada ya kuona umehangaika kwa muda mrefu, mara umepewa hivyo vitu vya kishirikina kama sumu, kuna namna hivi, kuna historia yote ambayo unaweza kutupa kwamba ilikuwaje na kwa namna gani ulihaso, kwa kipindi gani pia ulikuwa ukihangaika na hiyo sumu?
Haikuwa kipindi kirefu sana kwa sababu sikupenda kuweka mambo yangu public sana. Juu ile paniki ya watu, sipenda kuweka na paniki ya watu. Ya, hiyo ni siri yangu.
Ni siri.
Ni siri yangu.
Lakini tukijua kwamba kuna vitu vilimkuta ndugu.
Vilinikuta na ulinikumbusha wimbo ya Baba Nikushukuru hapo. Yaani nilivyotoka ku shooting ya Baba Nikushukuru, nikalala mimi kuamka kesho nikapigwa mlango. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Baba nikushukuru kila wakati. Na kweli unamshukuru Bwana kila wakati.
Namshukuru Bwana kila wakati kwa sababu katika yote tunayopitia, yote mema.
Kuna namna huu wimbo wa Ombe huu haujaenda mbali na ile Baba nikushukuru. Kama ile zinaendana hivi. Kuna namna labda pengine kupitia ule wimbo wa Baba nikushukuru kuna mengine ambayo uliyapitia hivi.
Hapana, si unajua yale ya Baba Nikushukuru. Ile Baba Nikushukuru nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu kipindi nilipojiona nimekuwa mkubwa sana, nilipanda sana kuliko watu wote. Hapo kiburi kikataa kunikata shingo kabisa. Kwa hiyo Yesu alinionea huruma akanisamea tu bure. Yeah.
Kabisa bwana. Huyu Fisto Achumbo bwana anaimba kile kitu ambacho kipo ambacho anakipitia, lakini pia katika maisha ya uhalisia wetu sisi bwana ni kitu ambacho huwa kipo. Ombe inapokelewa vizuri. Challenges zipo nyingi sana TikTok. Unaizungumziaje hii mapokezi ya watu kwenye kupitia wimbo wako wa Ombe?
Mimi naona watu walikuwa wananisubiri kwa hamu sana na watu wapo sana makini na mimi kwa sababu niko na ma DM, ma message ya nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepokelewa vizuri sana na mimi ni mtu wao, mimi ni msanii wao. Ya, wananisupport, naona support kubwa. Ya.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinawakosha sana mashabiki ni pale wakisikia Code ya LV. Baba. Ni kitu ambacho huwa kinavutia watu wengi kuona kwamba sasa hebu tukae kimya tusikilize kitu gani ambacho Kodi bwana ametuletea. Ombe wimbo mzuri ambao pia hata mimi pia nimeuelewa, nimeukubali, na kuna baadhi ya vitu bwana uliimba mule ndani. Kuna namna upande wangu mimi imekuja kunipitia. Hongera sana.
Asante sana.
Kupitia wimbo wako kuna namna pia watu tujiandae kupokea kazi nyingine kama Ombe au zaidi ya Ombe.
Oh, mimi nataka kwanza nitoshe video ya Ombe. Alafu kuna kazi nyingi.
Kuna kazi nyingine. Tuibie siri.
Hapana, kuna kazi tu nyingine. Mtaona. Sasa kisi Ombe tu ilitoka na mtaona hiyo nyingine itakuwaje.
Kipindi kuna namna waimbaji mnapokuwa mnataka mmeandaa kazi yenu mkitaka kuitoa, kuna namna watu mnakuwa mnawaambia washabiki sasa kuna kitu kinakuja. Kwa Fisto ilikuwa ni ya muda mchache sana afu na kazi tukaiona. Kwa nini haikuwa na muda mrefu wa kutaka kuwaambia mashabiki bwana, licha ukimya niliokuwa nao kuna kazi hapa nakuja? Haikuwa hivyo, ni kwa nini?
Nilikuwa ninasema mbona wewe ndio ulikuwa huoni mimi.
Ulichukua kwa muda mfupi sana, haikuwa mwingine upiga hata wiki mbili ndo tunaona kazi, lakini wewe ilikuwa muda mchache sana tukaona kazi imetoka.
Ya, mimi tu nimezoea kufanya hivyo.
Ilikuwa kwa nini?
Hata kwa Mungu ni mmoja, nilizoea kufanya hivyo. Yaani kazi zangu tu nazoea kufanya. Sikawi zake ile coming soon mpaka ifanye siku 5. Hapana, sifanya hivyo.
Kwa nini?
Mimi nafanyaga siku moja na kesho na kazi.
Kuna namna watu wakitamani kuona, kwa sababu ulikuwa kimya, Basi uone unatamba sana mtandaoni. Bwana, mimi na kazi yangu na kazi yako, kwa sababu kazi ni kubwa na inazidi kupokelewa vizuri. Walitamani kuona kwamba unajinadi kwanza kuambia watu bwana kuna kazi hapa.
Yes, unajua unaweza kuwa kimya lakini usipotee katika masikio ya watu.
Vitu ambavyo huwa unajivunia hasa ukiwa katika huduma yako ya uimbaji ni mambo gani?
Oh, najivunia kwanza wale watu ambao wananisapoti. Alafu najivunia Mungu. Ya, kwa sababu Mungu ndo ananipatia kibali kwa watu. Ya.
Kodi ya Lavi, mtu wa dini sana au kuna namna tunaimba kwa sababu tupate kidogo hivi?
Ni mtu wa dini sana. Sana, kwa sababu nimezaliwa kwenye dini, nimekulia kwenye dini mpaka sasa hivi. Na uzeeni nitakuwa mchungaji.
Mtumikie Mungu siku za ujana wako. Unamtumikia vilivyo.
Namtumikia vilivyo kabisa. Na Mungu anajua pale niko na kijana wangu.
Kwa Fiston mwanzoni mwanzoni hakuwa mtu wa kona kona hivi.
Wa kona kona. Hapana, mimi sikukuwa mtu wa kona kona, lakini siwajua katika maisha hauwezi kosa kukutana na wale watu ambao wanaweza wakakubeba kwa njia zingine zingine. So unajua ujana una mengi.
Una mengi kabisa.
Hatukukosa kupitia pitia huko. Yeah.
Kodi ya Lavi Ombe tunatamba nayo kwenye simu mpaka sasa hivi ringtone yangu. Mtu akinipigia nakusikia ule wimbo bwana kabisa.
Ah, kweli. Amen.
Yani nakupongeza zaidi ya kupongeza, lakini pia katika pongezi zangu natamani pia kupata kitu kingine kizuri zaidi ya ile Ombe.
Asante.
Natamani uweze kuzungumza na mashabiki ambao wanakutazama kupitia Sadi TV kwa kuwaeleza namna ya wimbo jinsi ulivyotengeneza na namna ambao ujumbe ambao umebeba, kwa nini uliamua kufanya vile, na wajipange vipi kupokea kazi zako zingine.
Ya, na mimi napenda tu mnisapoti kwa sababu nafanya kazi na mko naona. Ombe nataitolea video na baada ya Ombe kuna kazi nyingine. Ya, muendelee kufuatilia Fisto Achumbo Code ya Lavi kwa platform zote. Endeleeni kufuatilia Sadi TV, ni vijana ambao wako vizuri wanafanya kazi. Ya, tusapotini, bado tuko chini, tunataka tuinuliwe ili twende kimataifa zaidi.
Asante.
Ya.
Ujumbe wako kwa siku ya leo kwa wale watu ambao kidogo wanajiepusha sana na mambo ya kidini sana, ujumbe mmoja kwao ili wakiona waseme Kodi ya Lavi amezungumza.
Ya, kwanza mule muombe nilisema mufanye yote lakini muache Yesu. Bumangongo balubaka mnile sanana. Elelele wabakadere mesi, mimi nakatala. Sasa tuache bwelelele wabakadere, tumfate Yesu juu kesho tupate kurisi uzima wa milele.
Asante sana.
Ya.
Ujumbe mzito.
Amen, amen.
Bwana, ulikuwa nami East African Boy bwana, nikiwa hapa na Fisto Achumbo bwana. Tumezungumza vya kutosha, lakini tunapozungumza naye hatuwezi kumaliza maneno yote, kwa sababu kesho kesho kutwa utaniona tena nipo naye, kwa sababu ametuahidi kwamba video ya Ombe ipo karibuni kuja hapo uweze kuitazama. Kwa hiyo endelea kukaa hapo kwa kuisubiri, ukiwa tayari umekwisha kusubscribe pale Fisto Achumbo huko mjini YouTube. Anapata wewe na unapata vitu vizuri sana, anakuletea burudani ya kutosha. Kwa hiyo endelea kukaa hapo, una vibe sana na audio, video inakuja, lakini baada ya video, zingatia baada, kuna kazi na nusu. Kodi ya Lavi amezungumza, Mungu yupo naye, ajilinganishe na nani Mungu bwana. Tuko hapa mpaka baadaye kabisa. Ni Chocho Brown, nyuma kamera anaitwa Director M akiwa na official Dani. Niseme tu kile chenye mwanzo hakikosi mwisho. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.